Bwana, sasa hivi ni saa 2 na hapa ni katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu leo ni siku ya dabi. Kwa hiyo Spoga TV mapema tu tumekuja. Watu tayari washaweka jezi zao kwa ajili ya kuwauzia wateja ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Bado ni mapema na kama ambavyo mnaona kwa Mkapa ni kweupe. Mashabiki bado hawajaweza kuwasili, lakini kuna wale mashabiki wa mikoani ambao mara zote huwa wao wanawahi kuingia, labda wengine wamefika asubuhi. Kwa hiyo hawa ni lazima utawakuta hapa kwa Mkapa. Mchezo wa dabi ya Kariakoo, na kama ambavyo unafahamu Simba na Yanga zimekuwa zina mashabiki wengi sana. Katika wiki ya Mwananchi na Simba Day watu wote waliweza kujaza, lakini katika hali ambayo unaweza usiitarajie, pamoja na kujaza katika wiki ya Mwananchi na Simba Day, lakini leo uwanja unaweza usijae. Wengi wao mechi za Simba na Yanga huwa hawazipendi kwa sababu huwa wanaogopa au huwa wanahofia matokeo, maana kwamba wakishapoteza mchezo pengine watachekwa ha? Wengine zile pressure hawaziwezi, na wengine huwa hawaangalii mpira kabisa. Unakuta mtu anaulizia tu matokeo, bwana, mechi imeishaje, afu enda kuangalia magoli kwenye clip. Na kama unavyoona wauza jezi wao wameshafika mapema kabisa tayari kwa ajili ya kuanza kupokea wateja ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa Mkapa kama ambavyo unapaona bado ni kweupe na mageti hayajafunguliwa. Bwana, mchezo wa leo unafanyika majira ya saa 11 kamili za jioni ambapo vikosi huwa vinawasili masaa 2 kabla ya mechi. Kwa maana nazungumzia masaa 2 kabla ya mechi ni saa 9. Saa 9 kamili ndio timu huwa zinaanza kuwasili tayari kwa ajili ya mchezo. Wauza jezi wapo, vyakula nini, kila kitu kipo hapa, lakini mashabiki ndio mida ya saa 7 utaona wanajaa kwa wingi. Ulinzi na usalama bwana upo kama wote, kama unavyoona watu wapo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dabi inakuwa sehemu salama. Ulinzi kama unavyoona magetini. Ngoja tutafute baadhi ya mashabiki wale wa mikoani mikoani tuweze kupiga nao story moja mbili tatu kuhusiana na dabi, wanasemaje, nani anakufa eh? Lakini wewe mtazamaji wa Spoga TV unaweza ukaweka komenti yako hapo chini kutabiri matokeo ya leo, nani anakufa? Je, Simba au Yanga? Kuna mtu kafungwa mara 5 na kuna mtu anatafuta ushindi wa kwanza. Geti kubwa la kwa Mkapa hili hapa, kama ambavyo unafahamu, ona askari wanaweza kuingia, jeshi la polisi linaweza kuingia kwa ajili ya ulinzi na usalama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukileta fujo hawa wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Nyago Tabata, mambo vipi ndugu yangu? Mbona mapema sana uwanjani?
Shwari kaka, mambo ni aje? Aise, mapema sana toka saa 12 niko hapa.
Una hasira
Na hasira sana, nautaka sana mchezo wa leo. Yaani nautaka sana kwa sababu ukiangalia bila shaka, pasipo na shaka mtani wangu anakufa kuanzia goli mbili.
hivi, mnashinda?
Kuanzia goli mbili na kuendelea. Goli mbili na mpira mkubwa. Nyago Tabata, nimeacha shughuli zangu, nimeacha usingizi, nimekuja toka saa 12. Benjamin Mkapa nia na mazumuni ya kuendelea kuwaita wana Simba ambao wanahitaji, wanakuja kwa kujivuta, wanataka kuja kuanzia saa 9, saa 10. Niwaambie waje kwa wingi, wasiwe na wasiwasi. Mechi yetu hii, japo Yanga wamesajili na sisi Simba Sports tumesajili, lakini bila shaka niwaambie wana Simba, njoeni kwa wingi. Leo mtatoka kimasomaso.
Mbona unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu usajili bora, wanasema usajili bora ni kumwacha kocha. Kwa hiyo Fadlu Davids kabaki na anajua vizuri Yanga Afrika, japo Yanga Afrika Imeongeza, imefanya usajili wa kuongeza ongeza.
Hamuogopi kufungwa mara sita?
Hatuogopi kufunga mara sita. Mimi nasema safari hii tunashinda. Endapo tutafungwa mara ya sita, Kinyago Tabata kweli taumia sana, taumia sana, nitaumia mno. Kwanza sipendezewi kabisa. Nasema endapo tutafungwa mara ya sita, sababu mpira wa miguu ni mchezo wa burudani, mchezo wa furaha. Simba na Yanga ni watu wa burudani, ni watani wa jadi. Kuna watu waga wakifungana waga wananyoana wanafanyaje, si unajua eh?
Ndio.
Lakini sisi Simba Sports tusitegemee kufungana, au hata kama Simba utafungwa mara nyingine ukamrushia mtu ngumi, yani tusiwe na jaziba za hivyo. Huu ni mpira, ni burudani, ni kuwekeana tu heshima za hapa na pale.
Nimesikia umesema ukifungwa na kudeki sijui wapi.
Bila shaka mimi nasema kama nitafungwa kwa mara ya sita, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu naiamini Simba yangu, naiamini kikosi changu. Msimu huu kitatufanyia makubwa na mazuri wana Simba. Ukiangalia tumeanza kwenye tamasha la Simba Day, tumekuja tukifunga mara sita.
Umesema ukifungwa mara sita unafanya nini?
Mashabiki wangu wanifuata Tabata, wanipeke Jangwani, nikawadekie jengo lao mle ndani.
Ukadeki?
Jengo lao siku ya Ijumaa. Kwa sababu hapa nilivyokuambia hivi saizi na msiba nimefiwa Ifakara. Baada ya game leo nitaondoka usiku kwenda msibani, ila kesho jioni panapo majaliwa nitarudi mjini au kesho kutwa. Ila mashabiki wa endapo nafungwa mara ya sita, Kinyago Tabata, na heshima zangu na busara zangu, nimechoka kufungwa na Yanga. Wanifuate Tabata, wanipeke Jangwani, nikadeki jengo kwenye jengo lao mle ndani.
Zima.
Jengo zima mle ndani. Na deki huko nasema ubaya ubwela season 2. Ubaya ubwela season 2.
Sasa dekije huku unasema baya bira.
Sasa si jinsi gani na maana ubaya ubwela wetu upande wa mtaani, una maana bado unakuwa ufanyi kazi, unakuwa umefeli kwa asilimia kubwa. Kama mara ya kwanza wametufunga, mara ya pili tena umetufunga kwenye ubaya ubwela wenyewe wa CAF, wamekuja kutufunga ubaya ubwela season 2. Ina maana jinsi gani tunakuwa tuna changamoto kwa mtani wetu. Lakini Kinyago Tabata anasema hivyo, naamini Simba yangu, na anasema leo tunashinda. Na sio kushinda tu, tunapiga mpira mwingi Benjamin Mkapa. Yaani mpira mwingi. Kwa hiyo niwaambie wana Simba waje kwa wingi, lakini na ahadi hiyo waitekeleze watani. Kama watashindwa basi watakuwa wameniogopa Kinyago Tabata, naendelea kutamba na Kinyago Tabata.
Naam, naam.
Mambo nasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu, alhamdulillah.
Mbona mapema sana kwa Mkapa?
Nimeshafika kwa Mkapa leo tarehe 16, tunakuja kumuonesha Simba usajili wetu kwamba ni nani. Leo watamjua Musa Conte Bale ni nani. Mzize Kabaki watajua hii nyundo, maana ya nyundo ni nini. Sasa hivi hii nyundo tunaponda kila siku. Leo Simba anapondwa kichwani. Wallahi wa billahi, mara sita mfululizo wanakufa. Hii Yanga achana nayo. Hii ni shida. Huu moto sio moto wa kawaida, hii ni petroli. Yaani nakwambia hivi, tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itaingilia kati. Hawa wakoro hawana wachezaji. Simba wamesajili vibanda vya wakala. Narudiani tena, Simba hawajasajili wachezaji, wamesajili vibanda vya wakala. Simba kuna raia, hakuna wachezaji, wachezaji wako Yanga. Wewe unajua Monte Conte bali mchezaji wa kawaida. Hao ni majini. Simba leo anakufa. Na nilikuwa inasemaje? Na waomba washabiki wa Yanga, mkiona Simba leo kawekwa, msije mkapanda daladala, bajaji, ndege, alafu shabiki wa Simba ndio dereva, atawaua, wataharibika kisaikolojia mara ya sita mfululizo. Na leo Simba asipofungwa, naweka hadi na hii hadi itekelezwe. Simba leo asipofungwa akachukua ngao ya hisani, kikosi cha bilioni 100 leo kikiwekwa cha bilioni 100. Naomba shabiki wa Simba achukue panga, hiyo panga waende kwenye jiwe walinoe. William wa Simba ndo anoe, walinoe hiyo panga, alafu wanikate mkono wa kushoto, wa kushoto sio wa kulia, wanikate mkono wa kushoto, alafu huo mkono waweke kwenye kinu, wautwange, wanilishe nyama mimi na mtoto wangu Rabiat. Na nilikuwa nasemaje, naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani, na mpaka leo inatuletea amani. Ikiona hilo swala, huyu kijana wamemkata mkono wa shabiki wa Simba, isiingilie.
Lakini unaombaga msamaha wewe.
Siombi msamaha leo, nilishokuwa mimi naomba msamaha bado ilikuwa enzi zile, sio Yanga hii, sio umoto.
Ulikuwa unaomba msamaha unalia.
Hiki kikosi cha Yanga ni sio, mimi nahisi Yanga hakuna wachezaji, tutakuwa kuna majini. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga. Wana Yanga wengine tumwambie ukweli. Atakuwa engineer kaenda Japan katengeneza masaibogi yanajifanya binadamu. Watu wachezaji wakiwa wanakimbia tu wote wanaema. Ronaldo anaema, Messi anaema, unaona. Lakini haya wachezaji ya Yanga yaemi.
Nani aemi?
Ushakuona Mzize anaema? Ushakuona Mzize anaema? Kontbali hii juzi kaema. Huyu Digidela sio mchezaji, hii itakuwa ni cyborg. Engineer kama umetengeneza macyborg yanacheza binadamu, Mungu atakuweka motoni. Ni bora tuambie, narudiani tena, tutaifunga Simba mpaka serikali ya jamhuri itaingilia kati. Tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itaipigia Tanzania simu.
Mbona wanasema leo Pacome majeruhi acheze.
Nakwambia hivi, hata tukicheza kikosi B, Simba anafungwa. Sisi mpinzani wetu sio Simba, sisi mpinzani wetu ni Singida au Tabora, sio Koro. Simba kuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala, vile vichezaji vidogo vidogo vile. Simba atabomolewa mpaka watakuja kumpigia injinia magoti. Leo tarehe 16 Simba na Yanga, ngao ya hisani, tutafungua ligi. Simba sisi tulikuwa tunanyanyua kombe la ngao ya hisani. Simba watanyanyua kinu cha kutongea visambu, ndio makombe yao.
Kwamba nini?
Wapange kwenda kuchukua kinu cha kutonga visambu. Mbona nani Masharafu naye ni mzuri.
Sasa kwa unataka kusemaje?
Waende wakamchukua Masharafu wamuoneshe ndio itakuwa kombe lao. Wakakata lile lile la Masharafu waliinue juu. Utani wa jadi unaoendelea kwa.